Where this is still an evolving journey.
Right now, the county government of Embu has embarked on assisting farmers to diversify their income streams through adoption of high-value crops and animals that offer more value on smaller farming budget. Now, towards this end, the devolved unit has distributed Hass avocado and macadamia seedlings, as well as dairy goats and beehives worth 12 million shillings to hundreds of farmers from Kagari northward in Embu West Sub-County. The initiative is part of the Emergency Locust Response Program targeting farmers that were affected by the desert locust invasion in 2019, funded by National Agricultural and Rural Inclusive Growth Project. Now, according to Governor Cecily Mbarire, the economy of Embu depended largely on agriculture and was thus paramount to help farmers secure their viable alternatives to crops such as tea, coffee, maize and beans.
Wetu kwa miti, kwa mbuzi, tumebarikiwa na ukulima yote. Nitakuwa nikiweka hata pesa kwa mfuko.
Hii weather hapa Kagari North ni ya mbuzi wa maziwa, kwa hivyo na nyasi ni available, hakuna ati hapa si dry. Tutakuwa tutapanda nyasi kwa wingi na hao mbuzi watakuwa wanakuwa vizuri. Tutaform society ya kufuga mbuzi wa maziwa, na hizi mbuzi zitakuwa zinatusaidia sana juu maziwa itakuwa inatoka hapa kwa wingi.
Wakulima wamekuwa hapo kitambo wakitegemea kulima zao moja.
To come on board and offset the remaining 30% through public-private partnership.